Karibu tuangazie nyota ya punda dhidi ya nyota ya mbuzi. Mahusiano yao katika mapenzi, kazi, afya na maisha, tabia na changamoto. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Punda ni mwenye asili ya moto, mwenye kasi, ujasiri na msukumo wa kuanza jambo bila hofu. Mbuzi ni mwenye asili ya udongo, mwenye msimamo, mpole lakini mwenye malengo ya muda mrefu na kazi ngumu. Hawa wawili wanawakilisha nguvu mbili tofauti kabisa za mafanikio. Punda anaanza, mbuzi anamaliza. Je, tofauti hizi zitawafanya kuvutana hadi wavunjike au zinaweza kuwa nguvu ya kuvutia isiyoelezeka? Twende kwenye uchambuzi kamili wa kina. Tukianza na mapenzi, punda ni mwenye mapenzi ya moto, wa haraka, wa sasa hivi, anapenda kuchukua hatua bila kusubiri. Mbuzi anahitaji muda, huchukua tahadhari, hupima thamani ya mtu kabla ya kujitoa. Wakiwa pamoja, kuna mvuto wa ajabu wa mwanzo. Punda anavutiwa na ukimya na busara ya mbuzi, na mbuzi anavutiwa na ujasiri wa punda. Lakini changamoto huja haraka. Punda hutaka mapenzi ya wazi, ya haraka na ya kihisia, ilhali mbuzi hutaka usalama, heshima na mipango ya muda mrefu. Punda anaweza kuchoka kusubiri, na mbuzi anaweza kuona punda kama mtoto asiye na uvumilivu. Hata hivyo, kama punda atajifunza uvumilivu na mbuzi ajifunze kuruhusu mapenzi kuchanua kwa uhuru, wanaunda penzi lenye msimamo wa kipekee. Tuangazie kazi na biashara. Hapa ndipo tofauti za punda na mbuzi zinaweza kuwa nguvu au anguko. Punda ni mvumbuzi, ana wazo leo, analipeleka mbele kesho, yuko tayari kuchukua hatari, anafurahia ushindani, hana hofu ya kuanguka. Mbuzi ni mkakati, hawezi kuanza bila mpango, anajua jinsi ya kujenga hatua kwa hatua, ni mvumilivu na mfuatiliaji wa muda mrefu. Kwa hiyo punda huleta moto wa kuanzisha, mbuzi huleta msingi wa kudumu. Wakiwa kwenye biashara au timu ya kazi, punda anaweza kuwa visionary na mbuzi kuwa implementer. Lakini kama hakuna mawasiliano, punda anaweza kuona mbuzi kama mvivu au mzuia ndoto, na mbuzi anaweza kuona punda kama asiyewajibika. Wakiweka mipaka na kugawana majukumu, wanakuwa timu hatari ya mafanikio. Tuangazie afya na mtindo wa maisha. Punda hupenda harakati, michezo, mazoezi ya nguvu, maisha ya kusisimka, hutumia nguvu nyingi. Mbuzi hupenda nidhamu, ratiba, afya inayotokana na utulivu. Anaweza kuwa na mazoezi thabiti ya afya kama lishe, meditation au yoga. Hapa kuna tofauti ya mtazamo. Punda anahitaji msisimko, mbuzi anahitaji utulivu. Wakiwa pamoja wanaweza kusaidiana, akimfundisha punda umuhimu wa taratibu na kupumzika, na punda akimvuta mbuzi kutoka kwenye comfort zone yake. Changamoto ni mbuzi kutokuwa na stamina kufuata kasi ya punda, na punda kuchoka na maisha ya utulivu ya mbuzi. Tuangazie tabia na changamoto ya nyota hizi. Punda ni mnyoofu, mwepesi wa hasira, lakini pia husahau haraka, hana kisasi. Mbuzi ni mwenye hekima ya kimya, hapendi mizozo ya moja kwa moja, lakini akikosewa hukumbuka kwa muda mrefu. Punda anaweza kusukuma mambo bila kufikiria, na mbuzi anaweza kuficha hasira na kuigeuza kuwa ukuta wa baridi. Wakiwa na mawasiliano mazuri, wanaweza kujifunza sana. Punda atajifunza jinsi ya kupanga kabla ya kutenda. Mbuzi atajifunza kwamba si kila kitu kinahitaji mpango kamili. Wakati mwingine hatua ya haraka ni muhimu. Changamoto kubwa ni tofauti ya emotional expression. Punda anasema kila kitu sasa hivi, mbuzi anakalia kimya. Hii inaweza kuzua migogoro kama hawatajifunza lugha ya upendo wa kila mmoja. Mbuzi na punda ni kama injini mbili tofauti, moja ya dizeli nzito ambayo ni mbuzi na nyingine ya turbo yenye mwendo kasi, yani ni punda. Wakiwa katika gari moja wanaweza kufika mbali sana, lakini wanahitaji kujua saa ya kuharakisha na saa ya kupunguza mwendo. Mapenzi yao yana changamoto, lakini pia utajiri wa kipekee.
Punda huleta maisha na msisimko, mbuzi huleta usalama na uthabiti. Kwa biashara, wanaweza kuwa na mshikamano wa ndoto kama punda ataheshimu mchakato na mbuzi akiamini ndoto. Kwa afya ni usawa wa harakati na nidhamu. Kwa tabia ni somo la uvumilivu kwa mmoja na la ujasiri kwa mwingine. Je, uko tayari kukutana na kinyume chako ili mkuwe pamoja? Komenti nyota yako. Umewahi kupenda mtu mwenye nyota tofauti na yako? Usisahau kusubscribe na kulike kwa uchambuzi mwingine wa kina kama huu. Leo ni mbuzi na punda, kesho taja nyota unayotaka tuichambue. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.